Previously on Nairobi Diaries.
One of the rules in a relationship is being honest, and Pendo knows how to practice that.
What the fuck? Why?
Usiwe tu slay queen ushuzi. Usiwe slay queen wa kujamba.
You will shut your freaking mouth when it comes to Molly.
Si kuaibisha boy child, ni ukweli tu.
That's when I said it.
Let me just pay you.
I didn't want.
Let me just pay you.
How much are you paying me? If we're talking numbers, then
That you get 5 shillings for you said Kobole last reunion. I heard you.
you're the one who said 5 bob.
You said Kobole.
I'm not going to fight again. Not unless you push me to the wall, but I'm not going to fight again. If you are looking for trouble, I'm not the wahala you are looking for. Sorry.
You know what? There was Belaire Black on the table for moi and my crew. Yes, tulikunywa Belaire Black. Kwanza ile iko na hiyo hata ukizima taa inawaka. Yes.
You need to go to rehab. That's what you need. Crazy ass bitch.
I'm too good. I'm the queen. Queenie.
Lifestyle ya Nairobi. Nairobi City rulers, queens with the moolah. Party all night,
Bacardi, I'm a ruler.
Put it on me.
Yes, I'ma do that.
Welcome to my hood.
Let me show you what I'm good at.
Love, hate, friends, enemies, power, greed, lifestyle, fashion, lust, hate, money, pain, late night party, drinks. Sema nami nitakusema, tenda nami nitakutenda. Ukicheza nami pia mimi nitakucheza. Drama leta kama pia utaweza. Get ready, it's Nairobi Diaries.
Yep. Mtoto nje ya ndoa, Tom Nyama everywhere. Sasa I got a chance mazee, nikampigia to call my niece. It has been long hatujaongea naye. Hey niece, mambo? Poa poa, how have you been? Ah? Siku nyingi jo. Eti nazurura na nani, nashika nini? Mati? Ah. Unajua tena kuna mambo mengi so yalifanya mimi naye tusiwe maybe karibu, lakini mtajua ni kwa nini. So nilipata nafasi nikampigia, bahati nzuri she picked my call and we talked. Usijali, inafaa tukutane, inafaa tukutane tafadhali. Ya. Inafaa tukutane, niko na Thanksgiving ya hii mambo, nataka kuita watu watuombee kutokana na history ya ajali. Nataka kuita mahali maniombee, so nilikuwa nataka mkuje. I'll let you know the venue and the dates as soon kama unakubali. Yeah, tuna maoni muhimu ya. Yeah, that's right. So siku tutakuja tumevaa kiheshima Kiislamu Islamu kwa sababu kutakuwa na shehe. Jaribu, jaribu Pendo, jaribu ni wangu tafadhali. I invited her to my Thanksgiving ambayo inafaa kuwa Masai Lodge. Very nice place, awesome place. So itakuwa ni denim jeans, decent, yeah? Si mambo ya kuonyesha mampunyata. Decent, okay? Jeans but decent. Unajua jeans pia huwa inavaliwa kwenye wedding but decent. Yeah. Sawa eh? Au vipi? Okay, see you. Siwezi kukutupa. Ni mambo ni mengi, si unaelewa nini na nini tena. Sishiki watu mati. Aya, usikonde. Ah, baadaye. One.
My ex-girlfriend, like, what I mean is Ilya, came to Kenya for her vacation. And she called me up, nikaona why not meet her, yo. It's been a while since nimuone. We always talk and just communicate and things like that, lakini sijawahi kumuona for a while because I was in a relationship. Sasa, you know, You have to be sincere sometimes. Lakini I have to meet her, yo. What can I say?
I know, I know.
Oh my God. Oh my God.
It's so good to see you.
I'm just so happy I'm seeing you again. Yani, I just thought I'd die. I just, yani, nimepitia mingi but yani da!
Don't say that.
Ni watu. Wa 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 kuda dadeki nilivyomuona. Guy, like seriously, it's been a while since nimuone venye namuona, unajua unaangalia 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 tunaangalia tu. I'm just so happy for you.
It's life. You have like a second chance now.
Oh, you always look so good.
So do you.
Oh my God.
It's good to see you. Like, I'm so happy.
Oh,
Ay, ay.
I'm so happy too, man.
First off, what everyone needs to know is that me and Louis, we grew up in the same neighborhood in Mombasa. Zamani, tukiwa watoto, kabla hata sijamea nyonyo. And I had to leave to go study, work, and I was out of the country for a while. I came back, when was it? 2000, I can't remember. Anyways, long story short, so we've always been friends and growing up together, BFFs, whatever you want to call it. But now we're all grown up. Our love has grown into something else. It's no more like, this is my childhood friend. Yeah, he's now a grown man, I'm a grown woman. And so, yeah, me and Louis, we just basically seeing each other. I'm sorry I wasn't there.
I know, but it's just, I know you're at work, I know you're busy.
Yeah, but still, I feel so bad.
I just don't even want to remember what happened to me. I just had like a very, very, very bad experience in my life.
It's behind you now. Everything happens for a reason. That's what I've always believed. I always tell you that.
It's true, but I was like, I just thought I would die. I was just explaining to her about the accident. We communicated, but she was not actually there because she was working. So I just had to tell her how I felt and things like that. And she really felt remorse for me. And it was a nice experience talking to her again. I thought I'd died, yo. I just thought everything, I have everything, everyone that I care about, I'll never see them again. And it was a bad experience in my life.
It's okay.
But I'm happy you're here and you're looking so beautiful.
And I'm happy you're here too. It's really good to see you.
Okay.
It's been ages.
It was just another experience. She always is beautiful and she looks very, very classy. I love that about her. Always. Mtoto bana. Mashallah.
Yeah, but this time I'm back for a long time. Yeah, and I know you've been naughty.
Oh yeah. How?
What do you mean, how?
How have I been naughty?
It's been a while, but I traveled. I left the country. How long have I seen Louis? Wow, it's been a while. It's almost a year, but I was out of the country. I was out of the country, in and out. Basically, I used to come to Kenya just a few days and then I have to go. And that explains the distance in between. I think that's why he felt like he needed some physical company when I was gone. You know that I feel bad about what happened and everything and all of that, your accident, but now you're out of it.
Yeah.
And I'm not just going to sit here and ignore the fact that there were things happening before all that. We're not just going to forgive and forget just because.
Yeah.
Still playing games.
Okay, no. I mean, what games am I playing?
You've always been the one in my heart, always been the one in my mind, and I always think about you most.
Like, I get it, I get it.
I know you're busy and things like that, and I know we cannot.
Being away and being far is hard, but it has to work because both sides have to make it work. I can't be gone, alafu, you're just here messing around and you know.
You know you're beautiful. Do you know that?
Thanks.
Always.
Yeah, where are you going with this?
Okay. Like what I'm about to say is that I've always, always been in communication with you. It's because
Yeah, but I'm about to cut you short. Question. So who's that girl?
which girl?
You're going to sit here and act like there's no girl that has been there when I'm not around.
Which girl are you talking about?
You tell me.
There's no girl, like seriously.
So I can't be out there just, working hard and waiting to come back to see you. Alafu you're busy doing a body count or whatever it is that you're doing.
But I'm not busy. With who? I'm not busy. For real. It's always been you, you know that.
I missed you.
And I miss you more.
Don't get too comfortable. I'm still mad at you, Louis. Am I in a relationship with Louis? Yes.
Why are you mad at me?
I'm mad at you because you're not telling me the truth.
What? What are you talking about? Like, what truth are you talking about? Seriously.
I know there's a girl called Pendo who has been there, blah, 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 and she's been your girlfriend, XXX.
Do you know you're beautiful?
I know that you've said it second time.
Toto Halwa! Mtoto Halwa. She's beautiful, yo. Because I mean it. I mean it.
I really missed you though.
And I've missed you so much. And I've always, always been thinking about you.
Get ready, it's Nairobi Diaries. Get ready, it's Nairobi Diaries.
He basically just said that we should not talk about it. He doesn't want to talk about that. And if it was something that he felt like I really needed to know, or something that he needed to come clean about, or if it was something very dear to him, or if it was something real, he would have definitely talked about it. But because it meant nothing to him, he probably just wanted to get it out of the way. And I'm cool with that. We need to have a big change. We have so many things to do. Business, now that you're back on your feet,
Yeah.
get back to where it was.
Oh my God. Thank you for coming back and seeing me.
I wouldn't miss it for the world.
I've missed you.
Come here.
Oh.
I've been seeing him since last year, but there was a while in between when I was out of the country, and now I'm back and I'm going to be here for a while.
So,
So there's not any other girl. Because if something comes up, I'm going to be mad. I'm going to do something stupid. You know me, right?
yeah, you know. But what girl, like, no one, there's no one really.
Yeah?
No one, yeah.
No one.
No one. I mean it.
Okay.
It's just you.
I hope so. I hope so. I'm cool with that as long as it doesn't bring anything like complications or drama in the future. I'm fine with that. I'm fine with putting that in the past.
I've missed you. You look so beautiful.
I'm here for a long time. You won't miss me again.
I like that.
How is home? How's everything?
Well, everyone is good. They're just stressed and all that because of the accident.
Oh.
My mom could not sleep most of the times, but you know.
I know. I spoke to her on the phone a couple of times.
I just want to put everything behind me and just move on with life.
Okay, so what do you want? What do you want with me? I know we're friends. I know we've known each other for a long time, and I like you. Maybe a little bit more. Like, I love you, but now I love you differently.
That's okay, brother. That's okay, but I just want you to be.
It's just that, you know, when you're here and you hear things about Louis having this and having that, and there's a girl and this and that, it sucks.
Well, I know people will talk. I know people always talk about me and things like that, but I'm just honest with you. It's just you that I want to be with. Oh my God, it's so beautiful. Damn.
So looking so fly. Yes, I got my boo back. I'm so happy. Do I believe Louis and Pendo have broken up? Question, were they really together? That should be the question. So because if they were really together, then there has to be a breakup. He couldn't have just come out and told me like, oh babe, I miss you. It's good to have you back. We couldn't have had, like, our relationship has just escalated to another level now. If he had something real that he needed to break off, then me and him wouldn't have been where we are right now. So yeah, he said that there's nothing going on, so there's nothing to break up about, or there's nothing to call off, or whatever it was that was going on between them.
You just don't know how much I've missed you, honestly.
You should like come stay with me at the hotel.
Yeah, sure.
Yeah.
Even right now. Right now it's fine.
Don't get too excited. Louis.
No, I mean it. Like, I was about to die and I just thought of you a lot. And you really, really are a very wonderful person. Thank you for always being there.
No, I'm lucky to have you.
On meeting her, well, damn, she was looking really gorgeous. Hey my God, yani sijui yani ni venye yani nilikuwa hospitali sana sasa Abdalla Chongo, unaelewa? I just can't explain how I felt. It was really nice, and I can't really say right now that I'm in a relationship, but at that moment, I just wanted whatever I wanted. Damn! Hey, udem naye anaweza. Hey. Let's go to the hotel.
My hotel? Yeah.
Damn, let's go.
Careful, it's my phone here. Okay.
Ilifika tu pahali sielewi, lakini mi I can't really explain it, but it just happened. Yo. I just kissed her and just unajua kukaa kwa hospitali sana pia sometimes, guys. Hey, Abdalla Chongo bana. Normal. But it was nice meeting you, Ili, and you're a very beautiful woman, yo. I like you so much. Let's wait and see how everything turns out. Ah, baby.
So I got an invite from Pendo to go over to her place and we do movie. Like it was just a movie night. And yeah, I honored the request. I accepted and I went over.
Since I said I was on me team, the only person that I'm cordial with right now is Mishi. I know it's weird, right? But tumetoka mbali, si hivyo mbali, but tumetoka a bit far where we can understand each other. And I just wanted to call up Mishi to my house to find out Yeah? Kwani is what I'm seeing true? Oh, ginger.
The place is so beautiful.
Thank you. Yeah, kutoka
Na vile watu walikuwa wanasema sijui umefukuzwa na bila chochote, sijui kwa nyumba gani, hauna hata nyumba, nini nini.
kwa raha zao.
I just needed also to get to know, like, if that's her place, yes or no, because people or word had it on the street that she doesn't have a house and she's putting up with a roommate, da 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 da, vitu mingi sana. So yeah, I went. That is one reason kwanza nilikuwa nimeenda. Umbea yangu ilinipeleka huko hivyo. So when I got there, yeah, she has a lovely place, but the house is damn cold here. So she brought some blankets, and since we were doing a movie, we just sat on the couch and we are. Ehe. Mimi unajua kwa mbea. So niambie nini na happen?
Niko tayari kusikia hii swali. Swali gani hiyo?
Nini na happen na A team? Because naona kila mtu yule mwingine, no one is following the other.
Yeah. Yeah. Kumedhoka kwanza kwanza nianze tu.
Arrears team imeendaje? You all know that A team, the arrears team is no longer there. Hakuna arrears team tena.
Bridget kwanza amening'olea kwa sababu anasema nilimseti.
Kwani?
Anasema ni mimi nilimseti kwako.
Kwani?
Kwani nilimseti?
Kwani? Anasema kwani?
Yeah, amenijamia juu story. Anyway,
Yes, si aliseti sicho.
mimi sikuwa hata kwa kesi ya Bridget.
Hata sitaki kuongelea that
Rispa.
Aha.
Madam Butipopa. Ndio ako na shida.
Mama Nyanduse.
Unajua ni nini namletea shida? Ule kabati. Hii kabati tunakumbuka hii kabati. Kwa kina Rispa.
Kwa kina Rispa. Nini imefanya kabati? Okay, kwanza kabati imefikaje?
So
Imetoka kwa kina Rispa ikafika hapa.
imetoka kwa Rispa. Sasa unajua hii kabati kina Rispa walipokuwa wanahama, walikuwa nikienda kwao, I think ilikuwa lunch ama dinner. Wakasema wanataka kuna vitu wana get rid of. Mimi nikaona hii kabati, nikamwambia mi hii kabati tu ndio nataka kwa sababu ukiangalia hata hii kabati inafanana na hii.
Nataka. Inafika hapo.
Unaona? So mimi nikasema hii kabati since inafanana na hii itakafiti kwangu, and after all ukiiangalia inakaa poa.
Inaingia poa sana na hapo.
Unaona? So actually Brian alikuwa amesema ni sawa chukua kabati. Rispa ndo akainsist hapana, utalipia. Nikamwambia sawa basi unataka nilipe shilingi ngapi? Akaniambia nataka nimlipe 7,000. Nikamwambia sawa nitakupa 7,000 lakini kwa sasa hivi since sikuwa nimeplan, nitakupatia nikipata.
Mama Nyanduse. Mama Nyanduse was moving houses, and there was this cabinet. Is it called cabinet? Ah, kata cupboard. Me, I call it cupboard. How you take it. So there was this cupboard that Mama Nyanduse didn't want to move with. And Brian, Papa Nyanduse, told Mama Nyanduse to give Pendo that cupboard. So Rispa was like, we can't give it out for free. Let her give us some money. And Pendo, because she loved that cupboard, she said, fine, why not?
Kila mtu anaishi maisha na mpango. I live on a budget.
Yeah, that's true. That's true.
So akasema sawa. So si tukanyamaziana. Hata mimi nilikuwa nafikiri labda Brian alimconvince akamwambia chorea tu hiyo kabati ni beshte yako nini na nini.
Oh, ulipewa sasa ikakuwa ulipe baadaye.
Actually Brian walikuja hapa akadeliver akaifix mwenyewe usiku wa manane.
Akadeliver.
Walikuja wote, Brian akuja peke yake.
Oh.
Lakini the fact that waliniletea wenyewe sawa. Wacha niwaambie hii story yote imeletwa juu ya mbao. That same same kabati that Rispa and Brian brought to my house at 12 midnight, fixed it. Your husband insisted on coming to my house with you. It's okay, you both came, but I mean, I was in hot pants and shit like that. You know, that's how I stay for my man. I keep it sexy for my man, but you fix the cupboard in my house. Then you want to say I took it. I took it. I took it. No, I didn't take it. You brought it. So before you start talking trash outside there, please get your facts right. Ndo after hiyo Friday imepita kama wiki zingine mbili, nikamuuliza, vipi story ya sabuni? Akaniambia, wewe unaniulizia sabuni na haujalipa konsoli yangu.
Sasa hii kabati. Hujalipa kabati yangu ndio unaniulizia story ya sabuni. Nikamwambia, excuse me miss, those are two different things.
Things, yeah.
Kuna biashara, Na kuna mambo yetu mengine. Sasa hutaki kuniambia mambo ya biashara kwa sababu na ku 7000.
7,000. Obviously they are.
Nikamwambia, you know what Rispa, kaa na hiyo pesa. Kaa nayo. Akaniandikia sawa. Akaniandikia sawa.
Sawa.
Na mimi nikamnyamazia sawa sawa. Haya, na mimi nikamwambia fanya hivi, nika change mind, pesa yangu haiendi hivyo.
Haiendi hivyo, kwani nikashangaa where do you get your cash?
Nikamwambia fanya hivi. Akaniandikia tukilipwa nitakupatia pesa yako. Nitatoa ile unanidai na nikuregeshe pesa zako. Haya, tukalipwa. Hakusema lolote. Ndio nikapata fununu kweli tumelipa. Nikamtext nikamwambia, nasikia umelipwa, niregeshe pesa zangu. Akalenga. Akakata kushikanga simu zangu or anything. Ikabidi nimpigie nani? Brian.
Brian.
Nikamuuliza Brian, Brian unataka kuniambia hata bibi yako venye mko na pesa hivi hawezi kunionea tu huruma? Akaanza kunitumia pesa polepole, angalau nione anajaribu. Brian akaniambia unajua kweli sio hivyo, nini marafiki, fanya hivi, mimi ndio nitakutumia hiyo hela. Tena kwa kweli hiyo siku Brian akanitumia hiyo hela. Tena nusu. Haya, si ikapita hivyo. Hiyo nyingine akasema, oh, the other money I will send you on Sunday. Kweli Sunday ikafika akatuma. Sasa shida yangu ni hivi, hapa nilipo ninasikia Rispa ameenda kubadilisha. Anasema mimi nilichukua kabati yao nikakataa kulipa.
Like umechukua for free. The Rispa we know and her money.
Nikakataa kulipa mama madeni, nikakataa kulipa.
Rispa with her money. Who can keep Rispa's money?
Nikakataa kulipa. Sasa nashangaa mbona huyu msichana ananiongea vibaya? Nikasema, yani she's testing my patience.
And she's always running away with people's ideas za biashara.
Nikasema sasa since umeuliza naye na nangoja toa hizo sabuni.
By the way, nyi watu, Rispa anakuanga na hii tabia ya kuiba idea za watu. Mwizi ni mwizi tu. Rispa aliiba an idea hii ya booty popper from someone shared with her that, hey, I want to import booty poppers, nini nini nini. Rispa alisikia tu sure the next day ni kama pesa za brand zinakuanga tu on hold. Zinasubirigi tu ideas zikishaingia hivi anaenda kutumia kuweka kwa business. So this booty popper, she also stole the idea from someone and she used it. Good for it, it's worked for her. No, the other time when alitoa booty popper, hiyo idea kuna mtu alishare naye like nataka kuleta kuimport hizi vitu zina hold matako. So Rispa immediately akaenda akachukua, which is not bad.
Na sasa hivi namgoja atoe hizo sabuni.
Now saizi ni ya sabuni.
Na ngoja atoe hizo sabuni.
And the way you are loyal to Rispa of all the people, hata uko loyal kwa wote mwingine.
And the way I was loyal. Sasa because she has taken me there, hata umenikumbusha. Unajua since wewe ulisema Brian was coming to your house, he was rubbing his balls.
Rubbing his balls.
Sasa
And no one believed me. Oh my gosh.
I've been going through some shit and I didn't know who to tell. I couldn't tell the wife. She the wife yet? I don't know. I couldn't tell Rispa. I couldn't tell Bridget. Bridget tu amekaa tu na kinyongi kiko tu kwa hapa kwa yani you can't tell them anything. So here I am talking to Mishi about something she probably went through because alisema Brian was in her house rubbing her ball, rubbing his balls, sorry. And I don't know. So I thought maybe she's the best person to talk about it. Mimi sidanganyangi. Nasemanga hivi kila siku. Mimi huwa sidanganyi. Hii ni account ya Brian, si ya Brian.
That's Brian.
Soma.
If I could, I would marry both of you and take care of you too. Hey, I know Rispa likes you a lot. You loyal and sexy as fuck. I won't mind, would you?
Kenda ukachocha. Ah, nayo nayo nayo.
Nayo, nayo. When are you coming for us? When are you coming for a sleepover? We talk deep about this issue. Wait, Brian taka kukuona kwa Rispa at the same time.
This is your boy, LUW to the I. And today I'm just a happy man because I'm healthy, and I'm just focused more on just getting better in life. And we met with my boys. They called me up. They wanted to just meet with me because since the accident I haven't met Mustafa. So I just decided, yeah, it's cool. Let's meet and just catch up as boys, you know.
Sasa vipi kaka?
Yeah, fresh Brian, sema ndugu yangu.
The last time nilikuona wewe ni reunion.
Yeah.
Ulikuwa juu juu kweli.
Sasa wewe bwana umenikasirikia bana, mimi nimepata ajali hata hutaki kuniona bana, mshikaji wangu.
Ndio maana nasikia, ndio maana nimekuita hapa.
Mimi watu wote ambao nilipata ajali hawakunitumia message ya pole, kusema kweli sema mimi naona ni wachawi.
Nilikutumia simu yako ulikuwa nayo?
Mimi naona ni wachawi eh?
Simu yako ulikuwa nayo?
Eti wachawi.
Eh?
Mimi na memory yote watu, memory zote, hebu nionyeshe yako wewe yenye ulinitumia.
Nilitumia kitambo sana. Hii shata ni sha delete.
Sasa unatoa simu ya nini? Weka simu mfukoni. Huyu bana tu nini huyu?
But pole sana, pole ndugu, pole sana.
Ah, no, lakini wacha nikwambie kitu kimoja ambaye accident inatufundisha ni kwamba yani utajua watu wako ukweli na watu wako uongo.
Na watu wale waongo.
Unaelewa? Pole pole pole.
The catch up was all about just talking as boys and just getting to know like what happened to us, because Mustafa had an accident and I also had an accident, so we were just catching up. You know, when you experience these things with someone who understands, you just tend to just talk about it and just kuongea tu issue, yani kujua tu how everything was and things like that. And it was a really nice meeting, and you know the boys always, asanteni sana. Brian, yeah, I just had fun, yo.
Hapo nimesema ukweli, wewe mama anadanganya.
Bwana mimi yamenikuta.
Umeona?
Yamenikuta. Yaani jamaa anasema ukweli.
Kweli.
Wewe uliona marafiki wa ukweli na wa uongo.
Na uongo.
Utajua sasa.
Yaani wale ukweli watakuwako hapo, watakupigia, wengine mpaka wanakuja kuona. Wale uongo hata usikii story. Usikii kabisa, mtu ananyamaza.
Niachie.
Haki ya Mungu.
Umesikia?
Mtu
Kitu mbaya sana.
Nahitaji kuongea sana, sidhani kama mimi nahitaji kuongea sana.
mzima sasa hivi.
Kwa sababu kila kitu kimejiweka wazi. Ushamaliza maneno. Umejuaje?
Bwana.
Uliona eh?
Mimi nishayaona. Juani mimi, si unajua mimi nilikuwa accident kama wewe. Sasa nishapitia mambo mengi.
Yeah.
Lakini sasa nimesahau hizo vitu, hata sitaki kuongea tena hizo story. Tuache tu, zimepita, zimeisha.
Zimepita.
Unaelewa?
True.
Sasa mimi kitu ambaye ninashukuru Mungu, nimeona hapa ndugu zangu, umetuita Tolly Mnyama, tuko hapa. Nafurahi sana kuona bro. Long time yani hatujaonana sasa.
Yeah, man, siku nyingi. Ndio hivyo. Ya, kitu mimi napenda kusema ni kuwa tuko hai sasa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Na huyu jamaa amepitia ajali na mimi nimepitia ajali. Mimi nifunza mengi the same na wewe.
Same sana.
Ni kweli vile amesema unaona mengi. Unaona? Mimi kuna watu baada ya ajali kufanyika, kuna watu nilikuwa nawapigia simu, washikaji njoeni mnichukue mnipeleke studio. Maniga hawashiki simu.
Mama ya. Hatari.
Marafiki zangu wale, marafiki zangu wanajifanya marafiki zangu wale, hata wale wa kike wale. Wale.
Hawako.
Alafu sema unataja wake wa kike. Sema ueleweki siku hizi Tolly Mnyama. Hey.
Ngoja kabla tuende huko. Tuliza boli cha mdoli.
Eh.
Sikupata.
Aha.
Unaona bwana? So nikakaa nikateseka kweli. Uber ndo zilikuwa zangu. Baada ya wiki mbili inshallah Mungu akanisaidia nikaweza pata usafiri ambao niliweza kujisukuma mimi mwenyewe mpaka ningoje Tom Morano atoke garage. So kusema ukweli nimejifunza mengi. Na bwana sikuwa najua.
Eh.
Kumbe ukibeba washikaji kwenye gari afu ipate accident una shida.
Eh.
Yeah.
No, dereva kila siku ndo ana shida.
Kwa hiyo kupanda kwenye gari sasa.
Walipe. Ndio walipe. No? Wakulipe ndio ikitokea hivyo unajua ko na pesa mfukoni.
Sasa unaona iko hivyo.
Au
Niachie. Bwana nilimsikia Mishi.
Yeah.
Haya.
Mishi alisema akikupata wewe urudi kule
Kule wapi?
atakupiga, yeye ndo anakupiga. Maitumbo anasema maitumbo atakuumiza.
Tolly Mnyama. Kwa nini sasa fanya hivyo?
Alikwambia hivyo yeye.
Ana maujuzi. Yaani mwenyewe sio muulize. Unaongeaga?
Ah. Tunaongea na mtu mmoja tu. Bas. Ni hiyo puzi puzi mimi sitaki mimi.
Yaani huyo
You know?
Kwa hiyo lakini wewe yule hata akija hivi huwezi.
bali.
Unajua alisema zake, unajua yule wewe una kazi zako ni za kufura. Na akasema atamwaya atampata.
Wacha.
Yaani hakuna tatizo lolote.
Mimi namwekea hivyo.
Mimi sijui, lakini sasa mimi kitu kimoja naweza sema. Namrespect sana Brian, yani Brian ni mtu akiangalia akitaka huu ni huu ni huu. Ndio maana mimi hata mwenyewe.
Wewe unamuongelelea Brian wewe. Hey.
It's Nairobi Diaries. Get ready, it's Nairobi Diaries.
Okay. Just let us marry you.
Nikamwandikia itabidi.
Rispa and I. Like, wait, these people are in a open relationship. Wait, hold up, hold up. Vile kunaenda, sina choice. Where we promise to make you happy.
Soma.
I told you people some time back, eh? You see me Shiele talk and I look like a mad woman, especially when I wear these my gunias on my head. People see like this is a complete mad woman here talking. I'm not mad though. I tell you people the other time Brian was rubbing his balls at my place, but no one believed me at all, at all, at all. What happened after he rubbed his balls at my place? No one knows. No one knows what he did to make me shut up the other day when they summoned me with Rispa so that I can speak the truth whether he was at my place rubbing his balls. No one knows. But me, of course, ukinichotea kidogo najua kunyamaza. Nilichotewa zangu mi nikachorea hiyo story. That is story imeamka sahi. Not only from Pendo's side, but also from someone's side, some people's side. I get a lot of DMs, by the way, about Brian with evidence, like real, real evidence. So Pendo gave me this tea that Brian anapenda vyakula vya kosti, yani chakula full package. By full package I mean ile chakula yenye watu wanakula inaingia tumboni, alafu na ile nyingine nunu. Good morning, I see ya. Ah, slaying. Good morning. I think he was replying to your story, yeah? Morning, dear. How are you? Those legs are killing.
Soma.
Acha ni adjust mgongo yangu. Niko moto.
Soma.
I would have come quick, eat and leave. Lol.
Unajua hii ni siku gani? Hii ni siku ile siku nimepika biriani nikaipost kwa Instagram.
Kwa Insta story.
Brian said, "Oh my God, I need some Pendo. I need me some Pendo. Let me see if I can sneak out." Oh, so your wife cannot cook? The only thing I know Rispa can cook is ugali. Nilisikia Rispa bedhi alipikia beshte yangu akamchemshia sausage akamwambia dish zimeiva. Anyway, I understand. She can't cook for you? I'm sorry, you're gonna have to stay there because I'm not interested and I cook food for myself. So mimi na pilau yangu na biriani yangu na viazi karai zangu. Najua we ni mtu wa kutoka Mombasa, lakini naomba mfunze bibi yako, wacha kumpatia cookbook. Cookbook anzijaza tele, kumbe mbona afurahi? Alo.
Yako.
Haya.
Nisionekane huko lol. Nakula biriani incognito.
Incognito.
I'm like, eh?
Nikamuuliza usionekane na nani?
Usionekane na nani?
Akasema watu.
Watu.
Lol.
Lol.
Nafaa kula nyumbani si nje, italeta maneno.
Nafaa kula nyumbani, si nje.
Haya basi sisemi kitu.
Haya basi sisemi kitu. Let me see if I can sneak out.
Akaandika nini?
Now you see.
Tuendelee.
I need some.
I need some Pendo. Seriously. Nikamwandikia.
Tena ameandika seriously.
Nikamwandikia njoo where?
Njoo where I miss coastal food home.
Home. Uko peke yako?
Uko peke yako?
Eh. Are you alone?
Are you alone? Yeah.
Ehe.
Hey! Hey, yeah.
Sasa ni ukweli alikuja kufanya hivyo?
Wait, I miss your sexy legs. Your sexy legs.
I need some pendo.
To some point, I don't believe that Brian actually went and rubbed his balls in Mishi's house. But I believe what I saw, and that is Brian hitting on me. Brian, you can see, but you can't get. Yani unakulianga tu kwa macho. I understand. Monotony is not the right, is not, is monotony can be boring. You want to explore. And this is one of those things you wanted to explore. But you're not my type. That's why I never let you in. Once I start giving you one-word answers, I'm trapping you. And stupid you was easily trapped because you wanted some Pendo.
Sampende. Nikisema zile ni bumpy ride. Si nilisemaga yeah.
Alafu mtu ako na guts za kunienda kuniongea vibaya. Anaenda kusema ati sasa hii I will not invite her for the wedding.
You sit hapo.
I will not invite her for the wedding chef nini?
And
Mimi ndio nimetoka.
mpaka umekuwa Mjaluo ati. Wait. You know the other day I think I forwarded you some screenshots, yeah? There's a lady who was also claiming that she's expecting, oh, she has Brayo's baby, and she didn't know about a traditional wedding. So her, she's not ready kuona like Risper anaolewa na Brayo without kujua about the baby mama.
Mimi shida yangu sio kuolewa, shida yangu sio nini.
So it means, no, it means it's true.
Mimi literally I am showing you this just to revenge.
I even told her, I even called her to tell her so that mimi ndo nisionekane mimi ni mbaya najaribu kuharibu hiyo marriage.
Revenge.
I called her and told her, do you know what she did? Ameanza kusema mimi ndio nataka kuharibu marriage yake. I'm bringing up people to, and here this is now real real evidence now from Brayo mwenyewe, sio kutoka from a third party.
Let me tell you one thing. I don't start war. I finish the war. Y'all decided to go talk shit about me. Then this is when I have to release what I have on you. So don't start telling me I have to go to CNN, go to what, what, what. Why should I go to CNN? It's too expensive. I mean, look at you, you're cheap bitches. Let me do it on Nairobi Diaries because it's for local people like you. So, the fuck? Don't tell me what to do. I do what I want to do. If I want to sit here on this chair and talk shit about you, I will do it. Don't tell me to go CNN, see what, what, what. Bitch! And your bitch sister, bitch ass sister. I don't give a fuck about what you're going to do to me. Because there's nothing you're going to do to me. You are all fake ass bitches who need to be checked.
Juu anaenda kusema sasa hata ni invite wedding juu nimemfanyia vibaya. Mimi ndio nilitoka kwa group.
Harusi gani?
Mimi
Harusi yenyewe tunayo hatuna.
hainusu. Mimi ndio nimetoka kwa group ya bridesmaids.
No, but that's so bad.
Nimetoka kwa hiyo group mimi mwenyewe. Mimi ndio mwenyewe nimesema hata hiyo harusi sisimami. Johnny oi.
Aki, that's so bad. No, that's so bad.
Bridget. Bridget said that I was not in the lineup. I'm lying to people. Hold up. Where's my phone? Give me my phone. I don't lie. I'm not mad enough to say your harusi is money. Come you think I'm mad how? I was in the lineup. I checked from the group. So, si ndio hii hapa? Maids of honor. Risper asking for, wait, hold up, don't worry. I got you. I got you, I got you, I got you. I got you. I got you, babe. Joe, I don't know if you can see, but that's Maids of Honor. I was in a lineup. I was. This is Maids of Honor. Risper begging for my size of outfit. So, Bridget, if you are not in the lineup, say you are not in the lineup. You can't start talking.
Kwa sababu hata ni kama hiyo mabati ati hawanioi. Ni kama tu ukienda hiyo siku ya harusi, Brian anaweza taka kukusneak for a quick hapo hivyo na ni siku ya harusi yake. Keep off, honey. Keep off.
Unajua wivu ndio mapenzi.
Kama ana wivu akupendi
Wajua demu wako kama kwenye wivu anapigwa.
na mtu mwingine.
Anapigwa na nani?
Kweli?
Lazima uonewe wivu.
Lazima iwe. Pole mdogo mdogo.
Alafu lakini wewe ngoja kwanza. Huyu ndio mimi simuelewi Brian, honestly.
Niambie.
Tony hadi umevaa miwani. Manake awe naye hatari.
Kivipi?
Manake yani mimi nikiangalia mara naona noti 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 noti, mara alipita pita, mara sijui bridge, yani sikuelewi yani honestly. Mimi hata mtu akiniuliza sasa Tony Mnyama yuko vipi?
Ulimcheki alikuja hapa kwenye brrr.
Yaani hatari, kiboko yao.
Kwa sicho. Siku zile mkuja hapa.
Kiboko yao, nipa.
Sijui mahago fanya brrr.
Kiboko yao. Kiboko yao. Ah, wewe ndio wajua Tony Mnyama.
Nyinyi mna maneno
Bwana Bridget kuja kui shangaa.
Ngoja. Brr.
Bridget alitoka Ghana. Tukakutana naye. Bridget anataka kufanya muziki by the way.
Ah, okay.
Yeah. Anataka kufanya muziki na amesema ataimba vizuri sana.
Auto tune. Auto tune, au?
Hapana, umesikia?
Ni sawa.
Ndio mimi nauliza.
Amesema ana hela.
Ah, okay.
Na watu Bridget ni mwanamke ambaye ana hela.
Ana hela nazo. Ana hela.
Ni tajiri.
Okay.
Eh, sure.
Yeah. Kwa hiyo atanunua sauti zitawekwa, tutachanganya, nitapiga naye hii song.
Aha.
Sababu watu wengine tumeshindwa nao kufanya nyimbo kwa sababu mambo fulani hatuelewi. So ni hivyo. So Bridget atafanya mziki, tutaenda mpaka nani kule, amesema ataenda mpaka wapi?
Ghana.
Kule alikokuwa Victoria Island kule Nigeria.
Ah, Lagos ya Nigeria.
Tutakutana na kina nani Don Jazzy.
Sawa.
Nani alipa?
Unacheka nini sasa?
Nani alipa hizi?
Unacheka nini?
Swali ni hivi.
Anacheka nini bwana?
Nani analipa hiyo trip?
Mbona anasema unajua shida nyinyi, mbona mnamdharau Bridget na mnamheshimu nani?
Mimi nauliza it's no bad.
Vera Sidika ndo hiyo ndo kitu inamuumanga kila siku.
Mimi lakini sijamdharau, wenyewe ana hela, yuko vizuri, anajua biashara, mtu wa
Mna
I mean, Don Jazzy hiyo jina kubwa, no?
biashara.
si ako na contact zote.
Angeanza hapa kwanza local. Ishike kwa ma studio, kwa station.
Ndio amesemaje, anataka nimsaidie.
And then
Nyinyi mnaonaje hilo swala, nimsaidie kwenye mambo?
hey, it's up to you.
Inaweza eh?
It's up to you.
Inaweza.
Mnaona na uwezo? Wewe sasa ma auto tune.
Anaweza jaribu juu mwenyewe ametaka kuimba. So
Auto tune pia, yani si mbaya, you know. T-Pain apiga
Bridget, mimi ninavyosikia wewe ndo mwanamke mwenye hela. Yaani wewe ndo kusema mama yao. Na mimi nasikia bado unataka kuimba, uende Nigeria, ulipe Don Jazzy, ngoma itoke. Kama ni auto tune sijui nini. Mi wa. Congrats, yani mimi nitakusupport tu. Na bana kama wewe mwanamke mwenye hela, mimi bana nitakuchezea tu. Sema hiyo hela ifike tu pale. Wacha tuone lakini.
auto tune, huh? And ameuza.
Yeah.
Na huku kwingine noti noti iliendaje?
So eh?
Noti noti iliendaje?
Nani?
Noti.
Eh?
Noti.
Koti.
Noti.
Eh?
Ngoja. Wacha ujinga walai.
Ujinga ndo nini sasa? Ndio mambo ya koti, eti koti.
Ngoja.
Koti imefanya nini? Lina chawa.
Nakwambia noti flow.
Eh? Ah, sasa ungesema hivyo sasa.
Ndio juu. Kulendaje yani mimi sije yani mimi nataka tu yani kujua Tony Mnyama ana stand wapi.
Kustand vipi? Si nimestand hapa, ni hapa penye tuko panaitwaje?
Yani upo na nani?
Hapa ni penye tuko panaitwaje?
Yani upo na nani?
Plaza.
Wasto Plaza.
Ngoja.
Ah.
Yani upo na nani in short?
Saizi.
Mimi mwenyewe mtu akiniuliza mimi niko na Pendo.
Eh.
Hivyo ndo nasema.
Wewe mimi niko na mke wangu. Yeah.
Nikauliza Mustafa about Queen, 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 Queen. Tunasikia Queen, Queen everywhere and tunaona. So mimi nikauliza tu Mustafa, wewe ni aje kuhusu Queen? Hey, I was just shocked, unajua. Alisema ajui Queen, ajui Queen ni nani, ajui Queen. I'm like, you don't know Queen? Nikamwambia okay, I'm talking about Noti. Akasema Noti, Noti gani? Noti ya pesa ama Noti? Like me, honestly, I just wanted to know Mustafa pia ako na nani. So akamruka Queen wake, akasema Queen ambaye ako naye ni bibi yake. That's new to me, but bro, hey, Mustafa, you're so funny, bro, honestly.
A iko A A E I O U. A iko shule.
Ai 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 ai.
A E A.
Sasa mambo ya noti ile ndani.
Eh? Kwani hebu ngoja kwanza. Unajua niulize swali badala ya swali nikuelezee.
Hebu tuelezee.
Wewe unauliza story ya Noti.
Short, wacha tuelezee.
Mbona niulize story ya kina Huda ama watu wengine?
Uda tena? Mama yangu. Si Uda tulimaliza hizo stories za kitambo bana.
Hmm?
Ama
Ah.
acha nikuulize saa hizi. Uda akija utananio naye?
Eh?
Utapita?
Huda akija sasa hii kama nitapita.
Sasa akwambia Tony Mnyama vipi?
Hiyo swali ni kama ungemuuliza Kanye West miaka kama 4 nyuma, Kim Kardashian angepita angefanya nini?
Kweli
Eh? Ndio. Yeah. Ni hivyo. Na eh?
Auto tune. Auto tune.
So hivyo fanya amenipatia pesa yangu, lakini nangoja afanya hiyo ya sabuni.
So amekupa do yako.
Idea za watu wataacha kuiba, auze maji yake. I am tired of being loyal to someone who, when it comes to money, anataka kuruka paka sijui wapi.
Kuna is not loyal.
I understand money is supposed to be the main thing, but hey, It doesn't, it's not serious.
I knew it. I said this thing. So it's me what I'm trying to think here. Risper ni bisexual.
Yeah.
And
Hey! Wanikumbusha!
Risper is bisexual and Brian knows about it and I support.
Wanikumbusha. Umenikumbusha.
So wanakulaga madem pamoja.
Kuja ona hivi.
Threesome.
Acha nikwambie na ujue Mungu alalagi.
Hey, yeah. But what the F? What? She wants to kiss you. What?
I don't want your man, but your man wants my bum. Oh, I'm sorry, I forgot. Y'all want me. I'm even sure when you give her to babies, they all will also want to fuck me. Rispa wants to fuck me. The husband wants to fuck me. Who don't you want to fuck? Your libido is so high. Goodness gracious, get some food.
I can be nice and I can be really bad. At this point, nimechoka kuwa mzuri. Sawa. People better come slowly with me.
What?
Hiyo tu ndo nataka kusema.
What?
Na hiyo ni onyo.
And then now she's bringing up her other version. There is her own version yenye sasa kama yule mwingine pia.
That is a warning. It's just a simple warning. There is more.
Eh?
That is a warning. Just a tip of the iceberg. For now, let us get back to tuharakishe.
So Mama Nyanduse na Baba Nyanduse wananduso watu wengine huku pembeni. I always also ask myself this question. How do you manage to pump that double decker? How do you penetrate? How do you maneuver? How? It's impossible mission now. Everyone is there for apparent reason. So truth is now out. And Pendo is giving us this tea right now. So Pendo says, Baba Nyanduse akiona picha yake ameona miguu, unajua miguu ya Kiluya imekula ngoho vizuri sana na obusuma vizuri, inashine kapaka na ile mafuta ya kosi ya nazi. Mtoto anang'aa kung'aa, mtoto jojo, sio ile roboti double decker.
Wacha tumalize saa hii twende hii karaoke. By the way nimekumbuka Mustafa amenipigia simu leo, anasema kuna Thanksgiving. Ana hold Thanksgiving session yake ya kushukuru Mungu ya after accident vile nini na nini. So amenicall. So I thought you should come through. Ni maombi. Sidhani kuna mtu senu anaweza kata maombi.
Kapatwa kwenda maombi. It's okay, I'll come through.
So twende maombi, tuombewe, waombewe, waombeane.
Meanwhile, twende kwanza.
Hebu twende guy.
Oh, ngoja kwanza. Mi pia nilikuwa nataka kukuonyesha yenye Brayo mwenyewe alikuwa anatuma screenshot ya pro nini ya nyumba.
Kuna nini? Tuko hapa ma screenshot kwanza.
Bridget, don't go out there and try to lie about me. I don't lie. I'm not mad when I was telling you sitasimamia harusi. I took part in choosing the outfits. I took part in choosing the shoes. I took part in almost everything. But fuck it. Y'all don't mean shit. You're just fake. Oh my God, why you have to be fake? Why are you lying to the world? I mean, I cheated. So you cheated and you cheat and you'll always cheat and you're not ready for marriage. Don't take me there. Okay? Don't fucking take me there. Jesus, tell these people. Don't take me there.
Well, do unto others what you want them to do unto you. You treat me bad, I treat you very badly.
Brayo mwenyewe kapiga picha, anatumia odem.
Yenyewe.
Anatumia dem vile nyumba imeshaendelea mpaka yeye mwenyewe nimetumiwa progress ya nyumba venye inaendelea.
Picha ya nyumba, venye picha imeendelea.
Kamuuliza, are you serious? Ati hey, yeah. Kuna baby mama huku, nilisemaga story ya baby mama yule wa Atlanta. Ngojeni, kuna baby mama wa huku Kenya pia. Amenifatafata. Nikakuja nikakuwa mbaya, mimi niliambia mpaka Rispa. Kuna baby mama wa Brian anawatafuta. Ikawa mimi ni mbaya, nataka kuharibu hii ndoa. Apart from baby mama, Brian kuna dem tena anamchata anamwambia, baby, are you wet? I'm at the parking lot. KSG what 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 white van. Are you wet? Who asked that? Mama Don't you know how to get wet? Does it mean like Baba Nyanduse have to use a lubricant? Hii ni chat yao. On my way, cool. Umepark wapi? Next to Tuskys KCK 357V white Mercedes truck van.
Hey, Mercedes 350 350.
Are you wet, love?
Haba! The highlight of the day when I was talking to Mishi is, are you wet, my love? Brian, and you can even stoop so low to put your number plate there. So how is someone supposed to get wet in the car park? So you're just fucking, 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 fucking like a rabbit. You're fucking everywhere. Everywhere. But I understand, you know. I know you like big things, but big things can be boring. So you want small things, medium things, like mine. You ain't gonna get this. So Risper, stop trying to show the whole world that your whatever called relationship is so perfect. Well, we all know y'all are fucking outside of the relationship. So, afadhali kama mimi nilicheat, nikasema nilicheat. See, unaenda unapigwa huko nje, unarudi unasema I love you. Haba! God will punish you. Calm down. Don't talk shit about me. I told you it's a warning. And it's a warning. Are you wet, my love?
Huu si ule baby mama mwenye ana claim baby mama. Baby mama ni mwingine mwenye ana claim ni baby mama.
So huu ni mwingine.
Huu ni mwingine mwenye umeona Brian mwenye anamchata anamtumia mpaka progress ya nyumba. Huo ni mwingine.
Are you wet, my love?
Are you wet?
Are you wet?
No, I'm not wet, I beg.
Man's not hot!
Man's hot, man's hot.
Man's not hot, man's wet.
Hebu tuende karaoke.
Hey, hebu tuende kai.
Hii movie tutaenda video baadaye.
Acha hata ni
Oh, nimekuletea nini by the way? Inaitwa aje? Afrobend pudding for hair kama hiyo yako yenye inafanya nywele ikuwe na curls.
Eh. Hebu tuende nikaone. Hey, are you wet? Are you wet, my love?
Are you wet, my love? I don't have a finish. Si wahala o. So, me, I enjoyed my tea. I gave Pendo some tea and she gave me this hot tea, which to me ilikuwa tu okay, to me it wasn't like a shock or surprise because Brian has done this with me before. So it's not news. Even if the other ladies waga wananitumia DM wakiniambia, "Hey, it's not news." Ni kitu yenye ipo. Yaani Brian ni yule panya mwenye anakuuma fu na anakupuliza. You can't tell. You can't tell like Brian can really do this. And Risper is the same. These people, if they are getting married, they're not getting married because there is any love there. Because there is no love between these two people. One is there for the other. Brian probably is riding on Risper's fame and Risper is riding on Brian's money. And maybe the D also is good. Maybe. I don't want to confirm that.
Get ready, it's Nairobi Diaries. Get ready, it's Nairobi Diaries.
Wow. Yaani kwa kweli wahenga wanasema kuishi kwingi ndo kuona mengi. Kwa kweli nimeona na pua, nimeona na tako, nimeona na sikio, nimeona na kila pande ambazo zina vifunguo, yani pale zinafunguka nimeona nazo mambo. Kwa kweli. So this, it's not a fateful day because I was meeting one of my friends, one of the person who has put me somewhere, one of the person who has given me hope when I've been fighting one or two things in my life. I was meeting Risper Faith, and why was I meeting Risper Faith? Because apparently, what's our group name again? Oh, apparently A-Team, we had a new member who actually we signed in, and we actually had to register A-Team officially. To show elephantiasis, by the A-Team, sio joke.
So ironic, man.
Sweetheart. Hapa sasa umeleta sijui kwenye pombe zote au nifanye nini?
Tuanze tu kwanza na juice, maji, uniambie kila kitu from A to Z.
Kabla nilewe.
Kabla ulewe.
Sawa mama.
Kwa nataka kusikia bit by bit. Nasikia tu mama kuongea, kuroroa. Ni kama si hatuna midomo.
Sasa mimi kwanza nataka uambie Wakenya juu ya console. Manake siku ya console Wakenya kwa wale hawajui ile kabati ya kuweka maua. Ile kabati inakuwa nyuma ya kiti, ile ni kwa maua ama unaweza weka Kenya unaona tu kuweka kioo, unaweza weka picha za watu.
Console.
Console ni ile kabati. Kwa wale ambao wameishi ghetto kama mimi inaitwa console. Thank you.
So console imefanya nini?
Nataka uambie Wakenya kwa sababu dadako yuasema eti
Dadangu mgani? Mimi sina dada kwa hisho. Kama si wewe.
alikuwa dada. Voldemort wanamuita hivyo Voldemort kwa sababu tumeamua jina hatutumii Voldemort ama nyoka, utachagua moja.
Ndio hiyo snake.
Voldemort amesema eti wewe una pesa zake. Mimi kama nakujua mama wa hela, hiyo hiyo.
Pesa ngapi? Na zake pesa ngapi?
Ona hiyo tu.
Na pesa zake ngapi?
Sasa mimi nilishindwa pale kuongea, nilinyamaza kimya ngwa kwa sababu nilisema nikitoka hapa nataka nikakuulize kwanza ndio niende nikafanye perambulation. Siwezi fanya perambulating kama sina nani evidence ya kutosha.
Ndio hiyo sasa.
Mimi huwa siongei tu, naongea na kitu ambaye najua.
Sasa story ilikuwa hivi, kulikuwa na deal. Pendo alikuwa anataka nimletee sabuni kutoka China, manake na connection.
China.
Sabuni za pesa ngapi? 15,000. 15,000. Kwani ulikuwa unadhani ni pesa ngapi?
I thought it's 1 million.
115,000. $150. Haya. Ndio huyo, si tulikuwa tunahama hiyo time. So we were getting rid of some stuff in our house. So tukaona hizi vitu zingine hatu need. Kulikuwa na console, kulikuwa na vitu vingi, lakini alichagua console.
I know how it feels because console
Hiyo console si ya Kenya. Brian aliship 3 months ikakuja Kenya.
Najua mama. Najua. Si ile console ya kwa nyuma yako ya leather.
Na si 10 bob, si 10 bob.
Oh, I know it.
Ni expensive.
Mom, sinajua console si inatengeneza console.
Na nilipatia na how much? 5,000 shillings peke yake. Pendo kila saa namuuliza pesa yangu, ananiambia chorea. Pesa yangu chorea, chorea vitu gani? Na mimi na pesa zake.
Kwani mom, sasa wewe sasa wacha nikuulize.
Nikasema nitamkata juu kwa juu. Na sitampatia balance. Original price ya hiyo console ni 40,000 Kenya shillings. 40,000. Na nilikuwa namdai elfu ngapi?
Mami, najua bei ya console.
5,000. We.
There's something, if you come from a rich family, I'm sorry, I'm not coming from one, but I just came to know about console the other day. When I started becoming anti-interior designer, I wanted to make sure my home is beautiful. I became to know console, and as a new brand and Rispa watu wamekaa Atlanta, utalearn maneno mengi. So there was a thing called console that was given to our lovely Elephantiasis Suma, who decided that she will not give back. She will not pay for the console, apparently, because she thinks Brian has a thing with her. My friend, Brian is getting married, and nothing will stop Brian from getting married from Risper Faith Manyonge.
Mimi ni wa ghetto lakini Mungu ameniupgradeisha, siku hizi nyumba yangu inakaa nyumba ya kimataifa.
Usiniletee. We usiniletee.
Sasa nikuulize,
Mimi mwanamke nimemsaidia. Saizi ako na place ya kupiga picha kwa nyumba, nyumba imejaa. Watu wakiingia kwa nyumba wanaona nyumba ya maana. Sababu ya console yetu, sababu console yetu
lakini una madeni na ni ya madeni madeni. Lakini mbona huwa penda napenda deni ndogo ndogo?
mimi sijui 5,000 unitumie tu.
Uone kama hakulipa deal.
In
Wewe ngoja Rispa, unanikosea.
fact,
Yaani hapo unanikosea kwa sababu unajua dada, unajua Voldemort. Voldemort Snake alichukua vitu online kama vitu kama ambao vitu ndogo ndogo kama dildo.
sasa Bijo.
Hakulipia. Sasa wewe na roho zako safi mimi.
Sasa sikia, hapa kuna roho safi, mimi si mjinga. Ndio nichukue hela zake nimuitishie sabuni kutoka China. Nilijua kutakuwa na kitu kama hiyo ita happen. Ndio maana nilikatalia pesa zake. Mimi si mjinga.
You are smart.
Yeah, nilijilipa 5,000 na nikajiongezea commission juu ya 10,000. Afanye kenye anataka, sitamtumia hiyo ingine.
Thank you.
Tuone atanipeleka wapi.
Basi wewe ndio dawa ya Voldemort.
Hakuna penye ananipeleka.
Naona wewe ndio dawa ya Voldemort.
Ukae na deni ya watu 7 months alafu unakuja kuniambia juu ya 15,000. 15,000 ni nini?
Wewe kama ulikutwa vitu, accept and move on. Hakuna mtu alikuforce upeane vitu, vitu ni zako, ulipeana kwa hali yako. Hakuna mtu alikurape. So I don't know why you need to break anyone's union because you think you are the queen of the ratchet women. We don't care if you have videos, we don't care if you have whatever. But me, I'm thinking, if me, the way I was brought up, I would never go and break a union of people who have already engaged to each other and someone you call a friend. I think that was so low of you. That was so wrong. I don't know what you're thinking. That should be done for you. Hell no, girl. Kila mtu amewekewa mtu wake. Wewe ndio utafute Mr. Right wako. Wachana watu waishi maisha ya upendo. Please.
Pombe hapa tunauza.
Haya, swali la pili kwa sababu mimi nafanya tu kupitisha message.
Angalia bei. Ni nini?
Niulize, at what point was Voldemort in the lineup of the wedding? Kwa sababu pale na Magego, watu wa Magego hawezi kwa lineup.
What wedding? What wedding? We ngoja.
Yaje?
Unaona gani wedding yetu ni shilingi 5 kama t-shirt za Top Band. No way. No way. Pendo kwa harusi yetu. I can't let that girl to come to her.
Kwani unamuita na jina huo demu huwezi muita na jina.
No, she's Pendo. Pendo can't come to my wedding, by the way. She can't. Sitaki uchawi kwa harusi yangu. Mimi sitaki. Sitaki, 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 sitaki.
Sitaki watu sura mbaya kwa harusi.
Sitaki, man. Sitaki, sitaki, sitaki. She can't come to my wedding.
Na mbona alikuwa anasema ako kwa lineup? Mbona anaongea?
Line up gani? Line up gani?
Kwani Pendo si ni mnono?
Kama yuko kwa line up, mbona kukuja Ruracio?
By then mlifanya.
Ruracio si tulifanya? Ilifanyika ama haikufanyika?
Ilifanyika.
Harusi tunafanya. Na hata tujaomba mchango ya mtu hata shilingi Moja.
Shilingi moja.
Na itafanyika.
Lakini kwa hiyo maneno naona ameanza mambo ya online, anawekeka magunia huku kwa manguo, kwa shati anaweka gunia, vitambaa.
Vitambaa za 1960 zile kamba shauri yake.
Mabato za Five of River Road. Fanya hivi, si tumtolee mchango kidogo ndiache, yani ni kama ana njaa.
Ni sana amesota sana, anahitaji pesa.
Tumtolee mchango. Tumtolee mchango kidogo.
Tufungue group, tumfanyie harambee, tumsaidie maisha yake irise, unaona?
Tumfanyie harambee. Kwa sababu tunaona
Hata vitu za kufanya kazi tu ni Rispa, Brian, Bridget nini.
naona ametoka eti mama Edenya, sisi sasa sisi tunahitaji sana.
Oh, ametoka eti.
Si alisema tena hii
Hebu niambie, tangu tufungue eti Pendo ameleta nini to the table? Ile the very first show, nani ndiye aliitisha?
ameleta shida, shida, shida. Shida, shida, shida.
Ni mimi. Ya pili ni nani? Wewe. Pendo ameleta nini? Hata shilingi moja.
Present teacher, present.
She just takes, takes, and she doesn't want to give.
I am very present.
Ameleta nini? Ameleta nini?
Sasa wewe nikuulize, Magego anaweza kuwa show Kisumu.
Hakuna. We don't really need that.
Mimi Bridget Achieng Okoth Nyarokot ninyimwe show, wampe Magego show Kisumu kwetu.
Haiwezi.
Inawezekanaje?
Haiwezi.
Mimi nilikuwa namfanyia favor.
Kwanza, wewe ngoja kwanza. Nasikia mtu mwenye Club The Place, mmoja ni my host. Aliniambia amewapatia show Meru. Lakini alisikia ushuzi kwa TV. Show ikawa cancel.
Aliona tu ananigangia kwa daku kunichapa kwa sababu kwa dola 500 akasema, wewe nichapia msichana wa kikwetu.
Ilikuwa cancel. Ndio hiyo sasa.
Show ilikansoliwa nywe Meru Mishidora wanaitwa nani, Mavoldemort. You are not going for Kisumu show, I mean for Meru show. Sorry, mnafaa kupunguza usenge, mnafaa kupunguza upumbavu, mnafaa kupunguza urombovu, roho chafu kama choo ile choo ya iko na shimo.
Ndio hiyo. Roho chafu. Wako na mavi ndani ya roho. Wacha mavi, ushuzi. Ama sijui nitakwambia nini. Hohozi ile inatoka hapa imejaa ndani ya roho yao. Wanafaa kwenda pahali kwa uwanja, watoe hohozi ndani ya roho yao, ndio wataishi vizuri.
Oh God.
Kwa nini uko na wivu na watu? Si tulikuwa tunamsupport?
Lakini on a serious note, Pendo, if you're watching this, honestly, Mishidora, get a struggle, pick a struggle. I said the other day, the hustle is sold separately.
Wewe
The dream is sold separately. The hustle is sold separately. The dream is very free. You can dream all you want at night, utoe mate uanguke mpaka kwa kitanda. Lakini ikifika ni hustle, mtu wangu lazima uamke, ustretch mikono, ustretch miguu, and you say, me as Stacy Pendo, Stacy Brown Pendo, I will go out and work for it. We called you several times. We supported you in all you did. But you can come on camera. Wewe ni show gani uliwahi kutupia? Nataka uniambie Bridget, wewe na Rispa tulikununulia play show. Kuja hapo on camera and lie to the world. Tell us, kwanza hata umeanza kusema na vile champion umeanza kusema uongo. The last time I checked, you are only a liar. You know, you are only a thief. Because you never even stop being a thief even after you start trying being classy. Au watu wote waenda wanakupea manguo za mkopo, unavaa. Wewe kwa wewe next time mimi nashoot na wewe usivae nguo ya mkopo juu ndairarua na utailipia. Wacha kuwa unaenda ukomba manguo huko unavaa unakuja kutukana watu kwa kamera. Wacha kuvaa nguo za mkopo juu next time utakuwa unavaa nitakuwa nararua. Mimi umesema hii familia inavaa nguo za Gikomba, inavaa nini? Haina shida. Afadhali wanavaa Gikomba ni yao. Wewe unaenda online ukikopa.
Taimba
Usiche, unajua bridge anajitaje?
Anahitaji si Bridget.
Wa hapana.
Ama anahitaji.
Wewe uko nyuma sana.
Okay, hebu niweke mbele.
Bridget anajiita Bridget ni mwanamke ambaye ana hela, ndo anavyojiita.
tunafanya na Don Jazzy. Eh?
Ni kweli lakini yupo vizuri.
Don Jazzy tunafanya naye, tunaenda Victoria Island hivi Wizkid hivi.
Aha. Aha.
Wizkid yani
Wizkid, Davido, ajina kubwa kubwa.
Davido, Wizkid, wale wote kila kitu kiko sawa. Wote kataa.
Mambo mimi sikatai mimi.
Ah, lazima nifanye. Ngoja nifanye.
Sasa nikienda naye Nigeria watasema huyu Mustafa amepiga lipu.
Na ni kazi tu.
Na ni kazi. Kwani nisifanye kazi? Mbona kila kitu ni mimi nawekewa?
Kazi lazima ifanywe.
Kwa nini?
Lazima ifanywe kazi hapo.
Kwa nini nakuuliza?
Siwe kijana wa Lipunda, unajua tena kijana wa yaani mimi nishatoka.
Hakuna mtu apigi lipunda.
Lakini kuna ona huwa kuna mtu mmoja anapiga Lipunda.
Nani apigi lipunda?
Kila mtu anamjua.
Tutajuaje ni mmoja? Au shughuli unatembeaga na yeye kila sehemu?
Kuna Louis.
Kwanza masuala ya kisenge. Huyu utatembea naye huyu.
Anali.
Huyu unatembea naye kwanza mimi simuonagi. Namuonaga mara moja moja. Wewe hata wewe leo tumekutana ndugu yangu, umenikuja mpaka kule haya, tunakaa chini haya. Ni vile kukuwa na mbazi na nani?
Sasa tuwezi jua.
Si mji, unajua huyu jamaa lazima niite kwake, tukae kwake tutembeleane.
Fanya nini basi sikia?
Sikia kaka.
Sasa sijui kama ni kweli.
Sikia kaka, sikia. Siku zile utakuwa studio wewe na Bridget. Nialike mimi nitakuja. Sawa.
Nikiwa na Bridget tuna rekodi.
Rekodi na pia akuje. Na pia akuje.
Utakuja na utakuja.
Sawa.
Ila msikije kumcheka.
Ah, si hatuwezi.
Tutakuja support, support.
Msije kumcheka. Sababu pale ndani kwenye unajua Nairobi hii sisi ndani kule humu ndani mwetu sisi kuna wadaku mamae.
Sitakuja support.
Eh?
Support, takuja support. Sawa.
Msikuje pale mje kumcheka mwenzenu. Mje pale mkumsupport mwenzenu.
Support.
Mimi ninavyojua mimi. Na acha kwamba yeye ni malaya wa mama.
Ha? Mimi niambia hivyo, wewe ni gani?
Ukusikia kwenye show, mimi nilisikia kwenye show.
Oh, kwenye show. Ile wholesale na retail. Ama ni gani?
Wholesale na retail.
Ah, hiyo nilisikia.
Unajua sikiza kukwambia, ukikosana na Bridget hautatembea town, River Road hutatembea, Sabina Joe utembei, yule ndo anaelewa maneno yote ya mjini.
Sasa tufanye studio, and studio si tukuje, support, msupport Bridget.
Msije kumcheka.
Sawa. Kwa sisi ni familia, you know.
I think before that kuna kitu nimewaitia, hata nimewaitia Thanksgiving.
Thanksgiving nini?
Thanksgiving kiaje?
Kwa sababu ya ajali iliyonitokea, nimeona niwaiteni na huyu bwana ukaka aje aniongoze sisi wote tuweze kuombewa pale.
Nipo. Yaani hapo umeongewa bro. Maanake kitu kama ilikuwa tunahitaji sana maanake
Haina noma. Tuite shehe, tule mbuzi, tuje nini.
ilikuwa muhimu. Muhimu.
Tutaita watu, tutaalika watu ya waje. Lakini na wasiwasi mkubwa sana. Yeah.
Unaona?
Wasiwasi gani?
Kiasi gani?
Tuambie.
Story kama ile story ya kule kwenye nani.
Oh, the white party.
Ile story.
White party.
Hutaki kama
Unajua mimi naleta pale mtu mheshimu, mtu Muislamu ni shehe ambaye atakuja kuniombea. Sasa mkianza zile mambo za kisenge kisenge zile mimi siwezi haiwezekani.
za kupigana ama
Shehe anatoka Isli.
sasa mimi nakwambia, acha nikwambie bro, like hii kitu unafanya ni mzuri sana manake sote hapa tuombee. Kuna watu wengine pia wanahitaji maombi.
Kuna kama shetani hapa.
Kuna watu wa mashetani huwezi jua.
Kuhusu maombi ni wewe usiseme bwana. Yaani unajua wanda wazimu wa siku hizi wanavaa nguo. Hawatembei uchi machizi, wanapiga pamba eh.
Zamani alikuwa avae nguo. Zamani alikuwa avae nguo. Siku hizi avaa nguo.
Zamani hao na analog ma digital.
Chizi.
Machizi digital ni noma. Wanajua iPhone kweli kweli.
Sasa sisi tutakuja, tunashukuru.
Sasa wacha tuone yani. Kila mtu, wacha mimi nakwambia. Unajua kama ni maombi ni kitu kila mtu anahitaji duniani, unaona? Sasa wewe alika kila usiani.
Sasa kila watu wanakuja, kila mtu aje.
Kila mtu aje tu.
Hata maadui zangu wote waje. Hiyo siku sitaki fujo na mtu yote, watu waje, tutakula pilau, kila kitu fresh.
Kweli. Mwenyewe nahitaji maombi sana.
Tupate neno kutoka kwa shehe, ila mtu ambaye ile siku atanikosea atakuwa amenikosea sana.
Kweli.
So mtu nitamleta ni mtu wa heshima sana. Unaona eh? Ya ni mtu Muislamu, ni mtu shehe, ni mtu wa heshima. Okay? Atakuja pale atupigie dua za Kiislamu.
Nzuri sana. Yaani hiyo nishaipitisha mimi. Mwenyewe nahitaji maombi bro, nishaipitisha.
Ongea na mke wako siku akija pale. Na dress code ni kiheshima.
Na watu wavae vizuri, watu wavae heshima. Hakuna maskati fupi fupi na uvae nguo ndefu, ujifunike.
Watu wajiheshimu. Sijasema mke wako kama anavaa nguo, yeye huvaa nguo za heshima, lakini hiyo siku tuwe more careful.
Yeah, jifunike pia, hata jifunike.
Tujifunike ushungi, tuombewe dua tupate baraka. Bismillahirrahmanirrahim, tupate maombi yote pale ndani.
Na nishapitisha hiyo.
Alafu after hapo ndo wanataka kwenda ma big club, kwenda manini, kwenda mdadaga, mazagazaga, wanataka kwenda kwa mishi wote.
Kweli muhimu.
What happened? Nilikuona ulivamiwa.
Nimevamiwa lakini si vita iko kwa yangu. Vita nilikuwa nanyosha hivi nanyosha na chini yangu.
We wacha. Kama Pendo anasema nini?
Naingiza mikono natoka na nyama.
Eti
Nikaumbwa.
mbona ile time Mishi aliingia, Pendo akaja akakusongea hivi. Ndio usitoke, amekubana.
Sasa na imagine sasa hizo alikuwa friend yangu. So feeling 80 that time.
Haiwezekani. Mimi siwezi ona ukipigwa na nikae, siwezi.
Imagine anakaa hapo lakini si unaona it was fair.
Hiyo si urafiki. Ni sawa tu.
It was fair. Mimi nakwambia pale alikuwa anajaribu kuniaibisha lakini Mungu ndiye aliwaibisha.
Ni sawa, haina shida. Bora uliwin the fight.
Walinitafuta siku nzima mama, wamenifuatilizia. Sasa to burst your bubbles, Mish, mama wa Nairobi Diaries, maana wewe watu wamekuja kina Vera wameendelea. Huda wameendelea. Wewe Uliingia kwa fame ukiwa kwa fame, nilikujua si ukiwa 12 years. Sio uliwacha shule 14 ama 13.
Nani?
Sijai understand.
Nani huyo?
She was in Kenya High, aliacha shule form 2. Pendo.
Stacy came with someone who was my friend and stole my phone. Umekuja umekula chakula za bure ukaiba simu. Nikakusamea. Ukakuja ukaishi kwangu fedha, ukajamba, ukashuta, ukaara, nikakuacha, ukatoka, hukulipa hata nyumba, ukandanya kulipa. The next thing I knew, I had to throw your things outside. By the way, I'm going to say it on camera. Pendo, nimekutoa mbali. Can you just learn to respect the people who removed you from garbage when your family threw you out? Don't come and lie to us here. You're bringing fake parents. Then the next minute you're bringing your real mom. Me, I will always be proud of my mom. I put my mom on Snapchat. I put her on Instagram. I've taken her to the spa. Like, this is my mom. Like, my snappers, they know. My mama, I always show her. Akwe anakaje, anakaje ni mamangu. Sitawahi aibika kuonyesha mamangu on set. Sitawahi aibika kuonyesha. Sistangu is one of the slay queens in Kenya. I'm even proud. Hata siwezi shtuka. My brother is the best, is one of the guys who performed best in high school and is now in one of the best campus in the country. Hello? Relax, bitch.
Wacha nikate.
Wako na mabiashara, wewe hakuna
Nimevaa Louis Vuitton original, sio fake. Ujue sio mwenzako alininunulia. Unajaribu kukula panapo nimeshakula. Nimekula karibu over 4 million kwa huyu mwanamke.
matapiko zako.
Matapiko zangu ndio wakula.
Ndio hiyo sasa.
Matapiko za Risper wakula. Matapiko za our new 80 member, just to burst your bubbles, Miss Ilia ndio wakula.
By the way, yuko wapi? Hebu mpigie.
Sasa by the let me call.
Mpigie. Our new member ndio huyo sasa.
Yeah.
We replace akitoka hivi. Everyone is irreplaceable.
We refresh very fast.
Eh?
A team is already a brand.
Utoke uende, utoke uende. Tutapata mtu mwingine.
A team already imepatentiwa. A team tunaenda mbele.
Alikuwa nadhani akitoka ndio sisi tutakosana.
Mwanamke ukiwa na hela unafanya maendeleo yako.
Hatusikosana, tuendelee kula hela Bridget. Uza nguo zako, fanya vitu zako, mimi nitauza pombe. Wakisema kazi yangu ni kununua viatu. Na viatu bado Brian anazinunua by the way.
Acha nimpigie na hii.
Ndio hizo. Kwanza hii ni mpya nimenunuliwa leo.
Na ni nzuri, niko na kama hizo pia tutakuwa tumeshare.
Eh? Watasema tumeshare. Hizi nimenunuliwa leo. Na kesho anachukulia zingine. Na tusha order zingine kutoka Germany.
Yaani babe, mwanamke mwenye matunda ndiye anaongelewa. Sijui kama unajua. Kama una matunda mama, hakuna mtu atakusema.
Kama maisha yako imeisha, just look for a comeback.
Wacha nimpigie hii nani juu amefika hapo. Manake hapo unajua tena anaishi Gulf. Tena kidogo kuna shida, alafu unajua juu barabara. Hebu tuone kama anafika.
Mimi hamtanichosha na mavitu ziko hapa.
Bebe, where are you? Manake we are almost finishing the meeting, you are not here, were you? Ama you've missed your way? Okay.
Oh, she's packing.
Yeah, she's packing.
We replaced you like you never existed. We're just waiting for you to say, I am out. Because even when you were part of A-Team, you never existed to us. Because first ulikuwa unatusumbua, ukiwa na photoshoot au appear, you are lazy as fuck. And you know there's one thing I hate, and I've been fighting with a lot of cast members in this show, laziness. Me, I've fought so hard to be who I am today. And if it's laziness ndio inaenda kufanya mtu anirudishe nyuma, afadhali ni kudrop like hot pepper. I will drop you. Any day or any day on this earth, I will drop you. I will drop you like I'd never met you. So stop blaming Risper Faith for taking her money. She was just at the right to take her money just because you, I don't know. And you know what? Brian loves Risper and you'll never break that union. I just want to advise you as a person who was your friend before. It doesn't matter. You think you have the hottest body in this show. Wewe, umefika wapi na mwili yako smooth? Umefika wapi Pendo? Umesema mimi na Geti tunafanana, tunafaa kukaa huko kwa kona. Wewe, juu uko na mwili mzuri, umepanda ndege ukaenda Amerika, ukarekodi video na DJ Khaled na ukarudi. Na tukasikia ngoma, tuko na hiyo ngoma inaweza, tukawekea ndole. Sawa mama, tumekubali. But being the queen of ratchetness will never go anywhere. Well, I'm sorry to say, I have to use these names. I'm sorry, Huda and Vera. You guys started at the same time with this elephantiasis woman when she was as thin as hell. Thank God Nairobi Diaries production gave her a life and she started becoming fat. And today she has an ass. So now she thinks she has a life. She can talk to people the way she wants. By the way, you will learn to know that I'm your elder. I will give you heavy slaps. But you just don't think I can't fight. I thought at least you called your village champion friend, who you're lying that she's your friend. You're just using her to go to the next level because you don't have a storyline. Which is high time you know that Pendo is using you for the next storyline.
Wanawake wana magari zao. A team, big team.
Irreplaceable. Ah, karibu our new A-team member.
I am so sorry.
Mambo.
I am so sorry.
Tell me what you want. Champagne, Glenfiddich.
No, no.
What do you want?
We don't talk business on champagne or Glenfiddich.
Okay, fine. Let me get you something.
How are you? Good to see you. What's up? Sorry. Sijui Njia za huku.
No, it's okay.
Nimepotea nikapotea.
Provided uko hapa. Mpaka tunashangaa tunafanya meeting tunamaliza hujafika.
Maskini pole.
Sweetie, bring us something light asilewe sahi, asilewe haraka because we have a long night.
Kulewa.
Leo lazima ni twende out, lazima anipige stories za girl.
Yeah. Na story nyingi za Gulf za kupiga.
That's okay.
Unajua, by the way, thank you so much for helping us to pattern A team because it was about time. Thank you so much. That's the first thing we need to thank her for. And thank you for the new lawyer, by the way. Ametupigia mpaka leo simu kwa meeting, alitupigia akatuambia our paperwork is ready.
Amewatumia emails za kuconfirm kila kitu.
Yeah, everything is confirmed.
Ametuma mimi na email. Rispa, you have your email?
Yeah.
Yeah.
Lazima kwa amekutumia email.
Yeah.
Manake nilikuwa nimwambia tumie email zote.
So mwenzetu ameenda, alikuwa nadhani hatuwezi pata replacement.
Okay, before tuendelee, let's just get one thing clear. Nyinyi na mwenzenyu mwenye ameenda, you both know that mwenzenyu was my man.
Alikuwa mwenzetu lakini si mwenzetu tena.
Yeah, I know that.
Voldemort.
Oh, Snake, Voldemort, whatever you call her.
Voldemort. Yeah.
She's dating my man, apparently.
What?
I'm sure you guys know. I don't know. Don't what me, girl.
But no, she said that you're the one who was
Okay, sijui but
If we're gonna work together, we need to be honest with each other.
taking. Yeah, it's true. It's true.
So this is the thing, like, when I come in here, it's not about replacing her, it's about making money and working.
yeah.
I don't care about low-life peasants.
We are not even regretting you leaving the team. In fact, we are just getting better. Ilya is part of us now, and she's one of the classiest women in the Arab country, in the Arab land, and we can only be better. Actually, A team is, thank God we never signed it with you. But thank you, God. There's a way you do things, I'm even shocked. So we are not regretting anything. And we're not going to bring Risper down. Risper is going to have a wedding. Mimi nakula by the mchele na nitakula kama sijai kula kwangu.
I'm not all about that. I'm not peasant. I know what I'm all about. I work. Nakuja si kwenda Gulf ati kukaa kujienjoy. I'm out there looking for money so I can have a comfortable life. A happy life that I deserve. Everyone else deserves that. So mimi najua alikuwa ni rafiki yenu. So
So ukiwa kule nje mtu ananyemelea mwanamume wako, si ndio?
unfortunately, what can I say? So yeah, but that's behind us now. I know she was your friend. I just need you to know that if you're gonna do this, you're gonna do this the right way. I don't want her anywhere close to me. I'm my man. That's so clear because you're all friends, you're all friends with Louis. I know that.
Yeah, it's true. We are friends with
So yeah, I'm not gonna lie to you. I'm back, one, because of work, and two, because I just needed to make it clear that I was gone. Apparently people were claiming him. Watu ambao msaidie, wamwendeleze kimaisha.
Ndio hiyo.
If you're gonna be in a relationship, you know what? You better have something productive.
We build each other, yeah?
Not because it's you as a woman to do it, but because you're in a relationship, you're half of that relationship.
Yeah, true.
It has to grow, and something good has to come out of it.
True.
So let's just put that aside and tuelewane kama you guys are not gonna like try and play me or anything,
Kweli, kweli.
No, no.
But Milia,
and you're ready
We don't do those shady business.
you know me before the show, so those are things actually you can just ask yourself and answer yourself. You know I'm all about my money.
sawa.
She knows I'm all about my dollars.
Yeah?
She knows it, and I know that about her. That's why we are not fighting over anything. When this came, it did not get us with a surprise because, first of all, we saw it coming because most of the time we tell her to get a gig, she can't get a gig.
We saw it coming.
We tell her to come for meeting, she don't come for meeting.
She doesn't respond to our text.
We have a photo shoot, she's not coming. And we just said that. I told her when we let Pendo go, anybody who's gonna come online, we have to make sure she has her shit together and she's ready to work. Because we don't want a broke bitch on board. We don't want a broke bitch on board.
We got a new member in A team. We replaced so fast, and the team is actually a registered group, A team. We're actually making money moves, and that is all I want in my life right now. Oh God, you know that is all I want in my life right now. Making money moves. I just want to wear red bottoms all my life. You know, I'm a you know where I come from. If I pretend I'm humble, I belong to you. I am not going to be humble. I'm not humble. Where I come from, we are not allowed to be humble. When you wear Louis Vuitton, you have to confirm that this is red bottom. This is bloody shoes. So because of that reason, I had to wake up every morning and hustle for my life.
It's not about broke bitch. It's about someone who's actually willing to have a life. Because if you can look at your life and you're still stuck in the same place you were yesterday, last year, hauna growth, I'm not going to entertain that.
But you know why I'm saying a broke bitch, kwa sababu ukikuwa broke, there's a way to change your brokenness. The girl is not ready to try.
She's a dreamer. She dreams she's in Huawei.
I don't care about her trying.
And she expects to wake up in Atlanta.
I don't care about her trying.
It doesn't work like that.
She's not even worth it to be anywhere around my presence. Mimi naye hatufai kumwambia sema yako. Simple as that. That's it. Like, I could mess someone's life like this in a minute. Sijakuja ku play around. Anyways, enough talk of women with low life. Let's talk about women.
Business.
In business.
Yes, sir.
Yeah.
And before we continue, congratulations on your engagement, by the
Thank you, thank you.
Yeah, thank you.
way.
Congratulations by the way.
I was engaged. I did my ratio. We're now doing our wedding soon.
I'm looking forward to it. I hope I'll be invited because I saw someone denying the WhatsApp, they won't be part of the wedding.
So now that we've already implemented, we have a lawyer, the business is patterned, I mean, A-team name is patterned.
Anyways, it's busy.
So, yeah.
Bridget, it's a busy season right now. It means more work for us.
Mm-hmm. We're getting into the festive
It's a good thing. Cindy,
Yeah, true.
season, yeah?
Yeah.
Formula One is ongoing right now in Dubai. I'm trying to get some connections in Doha because Doha is also upcoming, which will be very good.
Yeah. And Doha, they really watch. Our big actually in Gulf, Doha is our big, they're the big people who actually watch in Doha.
So, yeah. There's so much events going on. You host, I know that. I've seen what you guys do.
Yeah, I do. Mm.
So we're about to take this to a new level.
Yeah, good.
Yeah. And there's the other business we're talking about, the pads. You said you're going to speak to them
Oh, yeah?
Yeah. I was gonna speak to them and they already have agreed and they're ready to partner with A-Team,
because
Mm-hmm.
A-Team pads, A-Team liners. And I'm thinking before God can, yeah,
something for the women. I like that.
Yeah.
something for the women. Before God and man, it will be good if we start giving out for the poor, like to the
To the community, yeah?
You have to give back.
community.
Yeah, you have to.
Yeah, we have to start with the children's home, give back to the lady, the young girls in school. We can go to Somalia, where we give back so that God can actually bless.
Yeah. By the way, congratulations on your new show.
Oh, thank you, thank you.
She just got herself a new show on Citizen.
Yeah, I got myself a new show on TV.
Yeah, congratulations.
They have a new TV.
You should tell me about it.
They have a new online platform called Viusasa.
Yeah.
Uh-huh.
So they're giving me a show.
You mentioned it.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so big things being more money, more money, more money.
Uh-huh. That's more money to your account, yeah? Wacha ongee we una hela.
Hakuna time ya ushuzi ya usenge, tutengeneze hela.
Mm. Mm.
Manake bila hela
I'm just
Hawezi.
watu hawatakuheshimu.
surprised how you guys sound so ambitious and motivated.
But we are.
How are you with someone so backwards and ratchet?
Oh God, you don't know anything. The other day I was even crying to her. We've lost a lot of shows because of her.
Mm-hmm.
Any show that came through her, haikuwa go through. But any show that came, she has attitude, she has, anaona ni kama yeye ni mtoto wa king.
Because of the attitude, nini, she doesn't know how to speak to people. Anajiona ashafika. Anajiona Kim Kardashian.
Fame without money is nothing.
Unaona? It's nothing.
You can be famous, but when you don't have the money, it is nothing.
True.
Hawezi kuwa na 100,000 followers na unakaa Kibera.
True, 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 true,
Haiwezekani.
It doesn't make sense.
Eh?
true, true.
And you say you're famous, it's nothing.
Yeah.
So this fame, it has to be accompanied with money. Lazima ikuwe na viungo.
Mm.
Unajua, lazima iwe na viungo ya chakula iwe kitamu.
Yeah, it's true.
You understand? Yeah, so as we are so happy, so we just wanted to ask, like, what much are you bringing? Like, what more are you bringing on the table? Because me, I know you can do much. I want Risper to hear.
There's so much projects coming out, but most of the things can be done after. If you're talking about opening new ventures, I can only do them after the festival.
Mm-hmm.
Honestly speaking, this is like a bit. I work for an events company, you know? This is like the busiest time. So all we do is events back to back, literally.
Yeah. Yeah.
And so any project that we really have to do, we can only start in 2018, which is just round the corner. So it's okay.
Yeah, it's around the corner. It's actually basically like 3 weeks too.
Yeah. So if you guys are up for events in the desert,
Yeah.
Yeah, anytime.
Arab money, yeah, we can
I have money anytime.
Yeah.
do that. And then we have to sort, we have to, okay, we have to sit down again and then plan about January and everything else.
Yeah.
You went through the emails that were
We did, we
Yeah, yeah, yeah.
sent, yeah?
did, we did.
We see what we can do.
And the lawyer was so serious. He called me actually at 7 in the morning. And was like, "Bridget, are you still in bed?" I'm like, "Oh my God, I'm not feeling well.
Bridget, why are you sleeping at 7 in the morning?
I have a cold.
She has a cold.
I had a cold. I'm not feeling well." So even for this, I had to come because I respect you too. But I really want us to go far because I don't want to go back where I'm from.
Mm.
So basically, let's do this. That's what I can say. Let's do this.
Awesome.
To money, to success, let's toast.
And then I wanted to ask if you have events in Nairobi, you can link me, maybe I supply them with alcohol.
More money, success.
Of course, yeah, why not?
Yeah?
We'll support each other.
Nairobi, Mombasa, because home is Mombasa, and not only just Nairobi, like, look, it doesn't have to be only around here.
Okay. Mm.
It could be all over. Like, let's take over East Africa
We will.
Mm.
for a good cause.
Yeah.
Tunaweza toa hata kanini ka brand kapombe kadogo tu kata ka 200 and we make money.
I can imagine a whiskey called 18.
Yeah, 18. Imagine. And it makes people high.
Because you know we don't have time. Yani we replace immediately.
Ndio hiyo sasa.
I'm not time. So let's just make money.
But you're not a replacement. Don't feel like somebody you're taking somebody
This is why I first thing I said,
No, no, no.
else's spot.
yeah, I'm not here
But me and
No,
because,
you, but you remember there's
us is just about business.
yeah,
a time I told you I want Nanio Ilia, she's in Dubai, but she was busy.
Yeah.
You were not able to make it.
I know.
We were supposed to be four, not even three.
I was not even in Dubai, I was in China, remember? I was in Guangzhou.
Yeah, we were supposed to be four, not three. So it's last like it was the right time for her to come.
This is the thing.
Tunatoa ile hewa
I mean, you've come the right time.
That's the thing.
chafu, hewa safi na
I don't want to be a replacement because I did not come to A-Team because of her, because she was dating. Let me make that clear. Because she was dating my man or anything.
yeah. Yeah.
But you got your man back, right?
No, I'm in A-Team because it's a... I never lost him, honey.
She never lost him. Please.
Okay.
Blanketi tu.
See, no, it's not getting him back.
You hear? Kama alikuwa amemlose basi watu walikuwa wananunua dildo, wanachukua dildo za nini?
I never lost him. That's the thing. Nani amechukua dildo?
Oh, by the way.
Ah, yeah, you told me the other day.
Oh.
How don't you pay for a dildo?
Kama una mwanamume, dildo za kazi gani?
Crazy. Yeah, so yeah, that's what's up.
Anyway, yani let's just not talk about Voldemort now. Let's just shake it.
Yeah, positive energy around us, huh?
It's not about our money, it's not about the money.
Yeah.
It's all about the money.
Naona alienda akapiga magoti anunuliwe simu kama ya Bridget. Tutashindwa. Bridget, mama yao.
Don't make a drama of your dramas.
Yes, look at that. Look at
Yeah.
I like your shoes. Get me that, get me that, get me that in black.
that.
When you go back, get me that in black though.
Nice.
I get you. We'll get it for the A-team.
So, yeah.
So I'm like, we have to go through notes and all of that, and so share ideas and all that.
Okay, see, me, I'm thinking let's stand up and pray. Like, let's just stand and just talk to God.
I don't know how to pray.
She's going to pray.
Don't worry, I'll pray. I'll pray.
Okay. On alcohol. Nice.
I mean,
No, this is just choose.
Okay.
salvation is personal.
It's a truce. I love truce.
Yeah, come.
Okay.
Father, we thank you for everything that make everything work for us. We thank you in Jesus' name we pray and believe. Amen. And may the grace of the God and may the grace of the Lord and the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Amen.
Amen. Peace.
Amen. Okay.
Peace out.
High five. To more money.
To more money, more business.
Okay.
Sweetie, now, so you get us like something we can cheer.
Next on Nairobi Diaries.
I don't fucking owe you any fucking
But why were you talking about me, bitch? Bitch, you know
Habari zangu
Nasikia kuhusu sijui wa Nigeria vivulana vulana vichuna boy.
Ah, Yahoo Yahoo boys.
Mombasa tuwaita vichuna boy.
Mami yo.
Sawa, sawa.
Kumbe ndo mambo yako.
Wana
Mara nasikia wapenda masponsa, mara mababa.